Ndugu Wanapangani, naomba kwa mara nyingine niwashukuru sana kuwaleta Watanzania kutoka kwenye sekta mbalimbali na kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizo kwenye wizara zetu kuamua kuandaa jambo hili. Ninafahamu nchi yetu inayo makongamano mengi yanayoandaliwa karibu kila wilaya, na hivi karibuni tulikuwa na makongamano kadhaa ambayo tumeyafanya kwenye maeneo mbalimbali, lakini kongamano la leo bila shaka limeandaliwa kwa ubunifu mzuri, na kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ninaomba tulitumie kongamano hili kwa faida kubwa ya kuikumbuka Pangani, lakini kubadilishana mawasiliano ili fursa zilizoko Pangani ambazo haziko mahali pengine tuwashawishi watu wengine kuzifata Pangani, na zile ambazo haziko Pangani tutumie fursa hili kwa ajili ya kuwaalika watu wengine kwenye maeneo ambako ziko. Ninaomba nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza tena Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuwa washirika wakubwa na taasisi zake zote, kituo chetu cha uwekezaji nchini kwa kuona umuhimu wa kushiriki wenyewe kwenye shughuli hii. Unajua, kwa kawaida tunapenda kushughulika na mambo makubwa tukiacha madogo madogo. Nataka nirudie hilo. Tunapenda kushughulika na mambo makubwa tunaacha madogo madogo. Tunapenda kuweka msukumo mkubwa kwenye mambo makubwa ya kitaifa, tunaacha ya chini waliko watu. Kama wilaya zote zingekuwa na ubunifu wa kufanya matukio ndani ya wilaya hizo, imani yangu wizara na zenyewe zingepunguziwa mzigo wa kufikiri kwa niaba ya wilaya. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo. Kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Yale yatakayojadiliwa hapa, yale yatakayosemwa hapa, tukayafanyie kazi na twende tukatekeleze kusudio la Mheshimiwa Rais la kukuza utalii ndani ya nchi yetu. Haya mambo hayawezi kutokea kama tutabakia watazamaji wa kusubiri Mheshimiwa Rais peke yake abuni afanye, wakati sisi wasaidizi wake tupo, tutakuwa tunamchelewesha Mheshimiwa Rais. Na ni imani yangu hiki kilichofanyika leo ni kielelezo na kiashiria kwamba wote tutafanya kazi ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kukuza utalii wa nchi yetu. Hii sio shughuli ya hotuba, na kwa sababu shughuli hii sio shughuli ya kusema, ni shughuli ya kukongamana. It is an investment forum, a forum where people meet, dialogue, discuss na baadaye kuja na mapendekezo au maoni ya nini kifanyike ili kuboresha. Pangani inafanyika kuwa mfano tu usiku wa leo. Imani yangu mambo kama haya tutaendelea kuyafanya kwenye maeneo mengine. Ningependa nisichukue muda mrefu kuwa na maneno mengi ya kusema. Nirudie tena wito wa Mheshimiwa Rais ambao amekuwa akituambia wakati wote sisi tulio wasaidizi wake. Twendeni tukawahudumia Watanzania. Twendeni tukawasikiliza Watanzania walioko mbali na makao makuu ya wilaya, walioko vijijini, wale ambao wanategemea mipango ya serikali kwa ajili ya kujiondolea umaskini. Twende tukawasaidie hao. Tusiangalie hali zao, tuwasaidie kwa namna yoyote ambayo walivyo, ili watoke kwenye umaskini wawe na maisha bora. Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu ya kuwaletea maendeleo watu wake. Mkuu wa wilaya ameeleza fedha na mabilioni yaliyopelekwa kwenye wilaya ya Pangani. Imani yangu kila mkuu wa wilaya ungempa nafasi ya kusema nini amefanya Mheshimiwa Rais kwenye eneo lako, mngeona mabilioni ya pesa yanayopelekwa kwenye wilaya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Niwaombe wote tulioko hapa tutumie fursa hii ya kuwasaidia Watanzania kuwaondoa kwenye umaskini. Kila mtu mahali pake atimize wajibu wake, asisubiri kutumwa, jitume. Huwa napenda kuambia kama kuna kazi yako unapaswa kuifanya, ifanye, usisubiri mtu kukutuma. Ukisubiri mtu kukutuma, hata ikifanyika hutasifiwa wewe, atasifiwa aliyekutuma, wakati ni kazi ilikuwa ya kwako. Kwa hiyo nawapongeza sana wale ambao hamkusubiri kutumwa kuandaa mambo haya, mmefanya wenyewe, mmeshirikisha wenzenu. Imani yangu tutakuwa na joint effort ya kusukuma hili jambo kwenda mbele, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii, ili utalii wetu uwe mbadala wa kuleta fedha za kigeni na kukuza uchumi wetu na kuongeza ajira kwa watu wetu.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.